Tanzania, mko tayari kumpokea mtoto wa Kitanzania mwenye asili ya kutoka Bagamoyo, Idi Pialali? Sasa yuko tayari kuonyeshana ubabe na Mfilipino mwenye machungu ya kulipiza kisasi ulingoni, Arnel Tinampay.
Eddie Piali, are you ready? I'm coming very soon.
Ni Novemba 28, Next Door Arena, moto utawaka, mawe juu ya mawe. Na kama haitoshi, anashuka Salum Jengo Mtango na Adam Yusuf Kazi, na kutoka JWTZ mtu mbaya mtu kazi Selemani Kidunda akisindikizwa na mkali Ismaili Galiatano. Watamteremsha ulingoni Saidi Mbelwa, na katika ubishani wa Salem Kalekwa na Ramadhan Shauri, weka tuweke kwa wanawake Stumai Muki na Lulu Kayage zitapigwa, huku mkongwe Jafet Kaseba naye ndani. Ni tarehe 28 mwezi wa 11, Next Door Arena Masaki. Pambano hili limepewa nguvu na DSTV, Clouds TV, Smart Jeans, KB's Hotel, Global Radio, Sport Extra na Clouds FM.
Mtazamaji wa Medani TV, hujambo na karibu kwenye mwendelezo wa habari mbalimbali zinazohusiana na mchezo wa ngumi. Na kama unavyofahamu, tarehe 28 tutakuwa na jambo letu pale katika ukumbi wa Next Door Arena Masaki, Dar es Salaam. Na mmoja kati ya mabondia ambao watashiriki katika mpambano huo ni bondia kutoka Tanga, Adam Chiga, ambaye nimekutana naye leo. Nataka nizungumze naye undani. Kwanza, yeye alianzaje maisha yake ya ngumi, kitu gani ambacho kilimvutia kucheza mchezo huu? Adam, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko shwari?
Ya, niko fresh kabisa.
Mara kama umepoa.
Hamna, niko fresh.
Watanzania ama wadau wa ngumi wanataka wajue kwanza kilichokushawishi uingie kwenye mchezo wa ngumi ni kitu gani?
Nimeupenda tu mimi mwenyewe na ni kipaji kutoka kwa Mungu, yani hakina sababu, ila kikweli ni kwamba kutokana na mazingira ninayoishi na mabraza ninaoishi nao walikuwa wanacheza ngumi na mimi pia nikavutiwa na huo mchezo mpaka nikawa professional.
Naam, ukiachana na mchezo wa ngumi, maisha ya mtaani au maisha mengine tofauti na mchezo wa ngumi yapoje ya Adam Chiga ukiachana na kupigana kwenye ulingo?
Mimi najishughulisha na shughuli mbalimbali na pia ni bodaboda. Niko na pikipiki najitafutia riziki zangu.
Wewe ngumi umeanza kucheza mwaka gani?
Ngumi nimeanza muda kidogo tokea nakumbuka ni kumbukumbu za marehemu Shabani. Sikumbuki nilikuwa ni mwaka gani ule, lakini ni kumbukumbu za marehemu Shabani.
Naam. Wazazi wako walikusapoti kwa kiasi gani mpaka kufikia sasa hivi, sapoti yao ipoje kwako?
Support yao ipo na wananisupport sana katika upande wa mazoezi. Wananisupport sana katika upande wa mazoezi hususan labda vifaa, nguo za kufanyia mazoezi, viatu. Yeah.
Unavyokuwa kitaani mnapiga story na washikaji wenyewe wana stori zao zinaonyesha kukupa moyo wa kukusapoti kwenye mchezo wako wa ngumi, au wanazungumzia vitu vingine tofauti kama wanakukataa hiyo?
Hapana, wenzangu wananisupport sana sana tena sana. Tena hata usipoenda mazoezini wanakuja wanakuamsha, bwana, muda wa kazi, nenda kazini.
Tarehe 28 una pambano kubwa sana pale Next Door Arena. Mpinzani wako unamfanyaje na raundi ya ngapi tutegemee maajabu kutoka kwako?
Nimempangia maumivu. Yaani kiukweli nimempangia maumivu makali sana. Yaani nitampiga kila raundi. Kila raundi nitampiga. Yeye ataangalia tu raundi ngapi ataachia, lakini kila raundi nitampiga.
Imebaki muda mchache, lakini vipi kuhusu mazoezi, utafanyaje hapa? Maana zimebaki siku chache sana,
Najivunia sana kwa sababu kitu ninachosema najivunia, naye kocha wangu maridadi ambaye ni Mabere, na pia huwa napigwa msasa na Hamis Mwakinyo. Ni kocha wangu pia, huwa nikitoka kule na kuja kupigwa msasa na huku. Sasa nakuwa niko imara zaidi.
au sio?
Yeah.
Kuna wadau na mashabiki na Watanzania kwa ujumla ambao wanamfuatilia Adam Chiga, zungumza nao hapo kuelekea tarehe 28, waambie unakuja kufanya kitu gani, wajiandae kwa ajili ya kukutazama wewe kwa kitu gani.
Nawaambia mashabiki zangu kwamba wanavyomfahamu Adamu ni vile vile. Yaani habadiliki, isipokuwa nitazidi kuongeza. Yaani nitazidi kuongeza, na pia nawaambia kwamba wajitokeze kwa wingi, ambao wanamjua Adamu, ambao hawamjui Adamu waje kumjua, akija kufanya vitu vingine tena tofauti. Kwa sababu kwa makocha nilokutajia, nakwambia kwamba ninaye kocha wangu maridadi na ninaye kocha wangu ambaye ananipiga msasa. Yeye wao wenyewe wanajua kwamba bwana Adamu Kutokana na huyu kilaza huyu Kipenga, hemu mchezee ngumi. Umeona? Kutokana na huyu hemu mpige. Sasa vitu hivyo vyote yani vinawezekana kwamba sasa hivi nasikiliza tu kocha wangu wanavyoniambia kwamba hemu mchezee, basi nitamchezea ngumi. Wakiniambia nimpige, basi nitampiga.
Adamu, umeoa?
Hapana, sijaoa.
Mipango ipoje?
Bado mdogo sana.
Bado mdogo, au sio? Naam, mtazamaji wa Medani TV, huyu ni Adam Chiga, mmoja kati ya bondia mkali kutoka Tanga. Wenyewe wanasema mji wa mahaba ama mji wa mapenzi. Zamani ilikuwa na msemo wa waja leo waondoka leo, lakini kwa sasa hivi huu msemo bado una uzito kiasi gani?
Tanga haijabadilika kwa kweli. Ni vile
Msemo wa waja leo waondoka leo, ni kweli ukifika hapo unaondoka leo leo, au kutokana na mazingira ya moja na mbili lazima uchukue chukue muda kidogo?
Mimi kwa sina ushahidi nao msemo.
Naam, ana noma. Mimi naitwa Florian Utahiwa, endelea kufuatilia Medani TV, lakini pia endelea kufuatilia kipindi cha boxing, kwani yapo mambo mengi sana kuelekea tarehe 28 katika uwanja wa Next Door Arena Masaki, Dar es Salaam. Nilikuwa na bondia Adam Yusuf Chiga.
Tanzania, mko tayari kumpokea mtoto wa Kitanzania mwenye asili ya kutoka Bagamoyo, Idi Pialali? Sasa yuko tayari kuonyeshana ubabe na Mfilipino mwenye machungu ya kulipiza kisasi ulingoni, Arnel Tinampay.
Eddie Piali, are you ready? I'm coming very soon.
Ni Novemba 28, Next Door Arena, moto utawaka, mawe juu ya mawe. Na kama haitoshi, anashuka Salum Jengo Mtango na Adam Yusuf Kazi, na kutoka JWTZ mtu mbaya mtu kazi Selemani Kidunda akisindikizwa na mkali Ismaili Galiatano. Watamteremsha ulingoni Saidi Mbelwa, na katika ubishani wa Salem Kalekwa na Ramadhan Shauri, weka tuweke kwa wanawake Stumai Muki na Lulu Kayage zitapigwa, huku mkongwe Jafet Kaseba naye ndani. Ni tarehe 28 mwezi wa 11, Next Door Arena Masaki. Pambano hili limepewa nguvu na DSTV, Clouds TV, Smart Jeans, KB's Hotel, Global Radio, Sport Extra na Clouds FM.
Mawe.